Kwa jina naitwa Korosho Mbaruku Ali, natokea shehia ya Mapofu, ni mwanamtandao wa kupinga huu udhalilishaji. Kwa sababu kuna wanaume tukiwaita kwenye mikutano yetu hawaji, wanakuja sana wanawake. Mpaka sasa hivi tumesema tujitahidi wale wanaume nao sasa tuwavalie njuga, tuwafuate kwenye vikao vyao vile, kwa mfano vya alkasusi, masokoni, mpirani, ili nao tuwape hii elimu, kwa sababu wao nao ndo walezi zaidi kuliko ni hata wanawake. Lakini inaonekana wanaume wanakwepa majukumu yao, wanawaachia wanawake. Kwa hiyo ndo tukasema tuwafikie kwenye sehemu hizo za mipira, masoko, vile vigenge vya alkasusi, ili na wao kuwapa ile elimu ili wazidi kuwasaidia wanawake. Wito wangu kwa wanaume, wanaposikia vikao kama hivi, waende na wao wasiwaachie wanawake peke yao, kwa sababu walezi si mwanamke, walezi ni wanaume wakishirikiana na wanawake.
Jina naitwa Rashid Hassan Mshamata, ni mwanamtandao wa kupambana masuala ya udhalilishaji wilaya Wete. Kuhusu swala la kwa nini wilaya Wete masuala ya udhalilishaji yanaongezeka siku hadi siku. Swala kubwa kwanza ni uelewa wa jamii. Sasa hivi ile kuibua zile kesi imekuwa ni rahisi sana, kwa sababu jamii imeshaelewa vya kutosha. Kwa hiyo popote pale basi tukio limetokezea ni rahisi kuweza kuripoti, na hii ndio ikaonekana kwamba wilaya Wete matukio mengi ya udhalilishaji yanaongezeka, lakini kumbe ni zao la kupata elimu ya kutosha juu na namna ya kuripoti ya masuala haya ya udhalilishaji. Wakati mwingine tukisema swala kwamba watoto, wimbi la kubwa la watoto linatokezea kufanya uzalishaji wenyewe kwa wenyewe, hili mara nyingi sababu kubwa inaonekana kwamba michezo ya watoto ambao kwa wanashiriki sana siku hizi ni ile ambao kwa inahatarisha masuala ya uzalishaji, lakini pia na mazingira ambao kwa watoto wanakaa. Kipindi hichi watoto wanakaa mara nyingi katika kambi mbalimbali, mfano hata za kujisomea, lakini hatima yake hizi hizi ndio unaweza kuibua kuna matatizo ya uzalishaji kwa watoto.
Kuna kama matokeo yamekuwa mengi kama hivyo. Kwa hiyo si lazima tuna ratiba maalum, lakini fursa kama hizo tunazitumia. Cha msingi ni kwamba tukiona hivi tubadilishe slogan ya kufikisha tu vitu vinawezekana.